Assalamu alaikum, karibuni sana. Leo tujifunze kuhusu majani ya olive pamoja na tea bags za majani olive. Tujifunze faida zake. Na guys, niliwaambia vitu kama hizi za kiasili ni muhimu sana kwa mwili yetu, vitu zenye zimekuwa zikitumiwa na mababu, mamitume zetu karne na karne. Niliwaambia kuna siri kubwa ya kuimarisha afya yako kwa vitu kama hizi za kiasili. Hizi ni green olive ambazo ni nzuri sana kwa miili yetu, nzuri sana kwa miili yetu. Guys, hizi tea bags ama hizi vitu zote za kiasili ya olive ni nzuri sana kwa kuimarisha afya. Hizi tea bags kwanza inakumaliza stress, ina boost immunity zako. Ukitaka kulose weight inakuluzisha weight, ambapo yani itategemea pia na diet yako. Ni nzuri kwa kumanage diabetes type 2. Ni nzuri, ni nzuri, inakusaidia kwa moyo, moyo wako unakuwa mzuri. Ni nzuri kwa skin, na ndio maana ukishatumia hizi tea bag usitupe, chukua upake kwa uso, ni nzuri sana. Hiyo ni siri nakuibia, ni nzuri kabisa. Kwanza huku kwa black eye ni nzuri kabisa, wewe utaniambia ni nzuri kabisa, usitupe. Ni nzuri sana kwa cholesterol, ni nzuri sana kwa cholesterol. Alafu wale mko na blood pressure, hii majani, hii tea bags ni nzuri kwa blood pressure. Mnasikia venye iko na benefits nyingi. Na pia hii majani ya olive oil usichemshe, unaiweka tu maji moto, unawacha inatulia, inatulia mpaka itabadilisha rangi, utaona rangi imekuridhisha. Ni nzuri sana kwa kutoa kidney stones pamoja na kuimarisha kidney zako. Ni nzuri kwa kuosha damu, kutoa fungus za aina yoyote. Ni nzuri, ziko na, yani si mnajua olive oil zinakuanga na iron, zinakuanga na benefits nyingi sana, na hii maji yake ni nzuri kwa watu wa arthritis. Kama unasumbuliwa na arthritis, hii ndio dawa. Kama huwezi ukapata Kenya, na Kenya siku hizi kila kitu iko, ni kuoda tu na ni kuuliza. Kila kitu unaweza ukapata Kenya, na pia unaweza ukatolewa huku na ukatumiwa Kenya. Mwenye atakutumia ndio sijui ni nani, mimi labda nikirudi ninaweza nikaletea watu kadha wa kadha vitu kama hizi ili waweze kuimarisha afya zao. Nzuri sana kwa arthritis. Unaweka tu maji moto hivyo venye unaona nikieka pamoja na tea bags, unaweka maji hivyo. Hizi ni vitu mbili tofauti. Hii ni tea bags na hiyo ingine ni majani ya olive oil. Na yote ni kitu moja. Tofauti tu ni hii imeshagwa imewekwa kwa bag na hii ingine iko tu hivyo hivyo. Kwa hivyo vitu kama hizi zitaimarisha afya yako. Si lazima ukuwe mgonjwa, unaweza ukatumia hata wakati hauko mgonjwa ndio uweze kujikinga. Mwenyezi Mungu ametupatia hizi vitu za kiasili tujikinge. Huwezi ukajikinga na dawa za hospitali ati usipate ugonjwa, lakini unaweza ukatumia vitu za kiasili kujikinga. Kwa hivyo hizi tea bags usitupe. Toanisha, tengeneza uso yako nayo. So juu ukitumia hii tea bag inakuimarisha ngozi yako. Na tena ukijipaka si itaimarisha kabisa guys, eh? Na pia ukitaka kulose weight itakuluzisha weight, lakini weight guys, wacha niwaambie, kulose weight sio rahisi. Lazima uanzie kwa diet, unakulaje, na kuna miili ingine lazima ufanye exercise, ama kulose weight inategemeanga na mwili yako. Kama mimi nilikuwa na kilo nyingi sana, nilikuwa na 110 kgs, lakini zangu nilimaliza kwa vita juu niliambiwa na daktari nipunguze weight nikitaka kuishi maisha mazuri, nikitaka kuwa na afya nzuri. Niling'ang'ana na hizi vitu zote za kiasili, hizi zote everyday ninawaambianga, nikiwafundisha ninakunywa na mimi ninawaoneshanga nikikunywa. Na ndio maana napenda hii kazi sana na ninapenda kuimarisha. Yaani wakati ninawafunza, nyinyi ndio mnanisaidia sana mimi kuimarisha afya yangu. Kwa sababu singekuwa ninawafundisha, ningeboeka, ningechoka, na hapo ndio nitakumbana na magonjwa. Kwa hivyo wakati mimi ninawafundisha, mimi hufurahi sana, ndio maana everyday ninawaleteanga vitu tofauti tofauti, ndio pia mimi Niweze kuimarisha afya yangu. Mtu mwenye alikuwa ananijua hapo nyuma na saa hizi tuko watu wawili tofauti. Nime lose weight zangu na nimeimarisha afya yangu vizuri sana, nashukuru Allah. Na ndio hapo ndio nawaambianga Mungu alituumbia hizi vitu ndio tukule tujikinge. Mimi nilikuwa naenda hospitali every sijui mwezi wa 8, lakini hii mwezi wa 8 sikuenda hospitali wakati nilianza kuimarisha afya yangu, na mahali nilikuwa ninaenda palikuwa pabaya sana. Pabaya guys, mpaka pabaya. Na ndio maana mimi huanga ninawasihi, imarisheni afya zenyu na vitu za kiasili, lakini enda hospitali. Ukishaenda hospitali ukijua shida yako ni nini, sasa kuja hapa tuanze kukula vyakula, kwa sababu hizi ni vyakula za kiasili, hazina side effect yoyote. Hata ukichanganya na dawa haitakudhuru, kwa sababu ndizo chakula zenye wewe unakula. So kwa hivyo, na olive oil ni nzuri, zinamaliza stress, zina manufaa mengi sana, na ndio wale watu wa kitambo walikuwa wanatumia. Kula tuwili tutatu, na wewe utakuja hapa hapa kuniambia. Na bila kusahau na kusubscribe kama huja subscribe, kama huja like, like. Ukishindwa na kusubscribe, nilikwambia usishindwe pia na kulike na usishindwe na kuview. Nilikwambia like yako ni muhimu sana. Hiyo like yako, hiyo kusubscribe yako ndio inanirudishanga hapa haraka. Nawaletea vitu vizuri na kwa haraka, kwa sababu mnanipatia nguvu wakati mna subscribe na wakati mna like.